E bwana, katika uzinduzi wa album ya my brother Dabomtanzania tumefika hapa, of course kapiga bonge moja la show. Hongera sana mzee.
Bwana, mimi nashukuru. Yeah.
Kabla ya kuzungumza kuhusu album, nataka uniambie kwanza ule uwezo, umekaa jukwani masaa mawili na zaidi hivi bila kuchoka, watu wanaruka kinoma. Hebu tuambie maandalizi yako yalikuwaje kufikia siku ya leo?
Yeah, mimi nilijiandaa kwa muda mfupi kwa sababu nilikuwa na mambo mengi kama wiki moja. Nilijiandaa vizuri, lakini na mimi ni live performer, nimekuwa nikiperform Tanzania na nje ya Tanzania kwa muda sasa. Hii ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kuwaonyesha watu kwamba tunapoambia Bongo tunao wanamuziki wa ukweli na wanaweza kuumiza jukwaa lolote duniani. Hawa watu waliokuja hapa wengi ni watu weupe, umeona, na ndugu zetu, lakini umeona jinsi ambavyo hamna mtu aliyokaa chini na watu wamejaa. Kwa hiyo kiukweli mimi naamini kwamba tukiwapa nafasi wasanii wengine pia ya kushowcase vitu vilivyo navyo kwenye majukwaa mengine, wanaweza kuonyesha kitu kikubwa. Mimi nimejiandaa na naendelea kujiandaa. Mimi ni mwanamuziki, nafanya muziki, ni kazi yangu. Nguvu nilionayo nitaendelea kuiweka mpaka ambapo nitaingia kaburini.
Umezungumza watu ambao wamefika hapa, kuna ngozi nyeupe lakini pia tupo sisi. Nilikuwa nashangaa unaimba ngoma ya Kiswahili, ni Uswahili upo pale, lakini wazungu wanaruka. Watu wanasema kwamba kuna haja pengine ya kuimba Kiingereza ili watu waweze kuelewa ngoma zetu, lakini kwako wewe imekuwa tofauti. Una ujumbe gani kwa ambao wanaamini ili pengine kumshika mzungu lazima uimbe Kiingereza, lakini wewe leo umeimbisha wazungu ambao pengine hawaelewi Kiswahili?
Reggae ni global music, lile vibe to groove lenyewe la reggae linamdrive mtu kufuata kile ambacho kinakuwa kinatokea. Kuna muziki mingine kweli bila kuelewa lugha huwezi kuelewa chochote. Lakini ukiangalia muziki wa kama nani, I mean, Congo, reggae, rap ni global music, muziki fulani ambao tayari umeweza kukonka. Kwa hiyo unaweza kuimbwa na mtu yoyote au akavibe mtu yoyote. Kwa hiyo hiki kilichotokea ni somo kwamba hata ukitengeneza muziki ambao una nguvu, huu muziki uliopigwa hapa leo ni very powerful music. Kwa hiyo ukitengeneza muziki ambao una nguvu, global music, automatically tutafika. Na hata sisi tukitengeneza sign yetu Tanzania pia tunaweza tukafika mbali sana.
Nimependa band, ndio ambao unatumia kila siku kwenye show zako au ni pengine ni washikaji zako tu ambao pengine umechukua leo?
Yeah, ni bendi ambayo naitumia mara nyingi sana. Action Magic ni bendi ambayo imekuwa familiated, lakini pia ilikuwa ni familia ambayo nilikuwa naishi nayo kama General Sounds wengine pale. Kwa hiyo tumeanza kufanya kazi muda mrefu, takriban miaka 6 hivi.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona tumeshikana sana.
Nimeona jamaa wako vizuri sana. Tuzungumze kuhusu albamu yetu. Kwa ambaye pengine hajapata kufika hapa, pengine hajajua nini kinaendelea hapa, tuambie title ya album inaitwaje?
Title inaitwa Undisputed.
Tuanzie hapo.
Yeah. Undisputed ni jitu ambalo limeshindikana. Mimi ni sio jitu la kawaida. Nafikiri kazi umeiona kwenye stage. Album ni tight sana, nimeshirikisha watu wengi. Waliweza kufika leo hapa ni wachache, wengine wako nje ya nchi kama wakazi yuko Marekani. Barnaba pia alinipa excuse kwamba hatoweza kufika. Ochu pia anaumwa kidogo. Yeah, lakini Kalola amekuja, mwanangu Pima Wenge tumetoka wote Kiwalani amekuja. Yeah, watu wengine wamekuja wengi ambao nimewashirikisha Mkax Pepe, Pinda Bwai. Unaona hao wote nimefanya nao ngoma kwenye album yangu. Na pia yeah, nafikiri kuna haja ya watu kuipata hii album. Hii album haijaenda kwenye digital platform, bado inauzwa na iko hapa. Bahati mbaya kulikuwa na changamoto, ilichelewa kidogo kufika, lakini ipo sasa na inapatikana. Tutatoa utaratibu kuanzia kesho inapatikanaje, then baada ya hapo tutaelezana tuta distribute vipi.
Albamu yetu ina ngoma 10, ngoma ya mwisho ni Baadaye. Remix. Ina kolabo nyingi kweli yani. Kwa nini pengine tumeamua kufanya hivyo? Wasanii wako wengi sana na of course ni ngoma kali.
Baadaye nilifanya mwenyewe mwanzo, kama utakumbuka, baby tukutane baadaye. Lakini baadaye nikaona niwape nafasi wasanii wengine ambao pia walikuwa hawajasikika sana waingie kwenye ile project, na wengi umewaona wamekuja kushowcase kitu chao pale. Mo Rhymes amekuja, Pinda amekuja, Mkaksi amekuja, wengine pia Brio amekuja, though yeye alichelewa kukunani. Lakini nilisema niwape vijana nafasi ili waweze kuonekana na kuonyesha kitu walichonacho. Wameweza kufanya vizuri sana kwenye ile ngoma.
Watu wakisikia Dabo anaachia album pengine na ngoma 10, mtu anaweza kawaza humo ndani labda kuna kolabo za wasanii wengi wakubwa, lakini kwenye albamu yetu yuko Ochu, Barnaba na Wakazi wengi na Karehe, lakini mastaa wengi wakubwa wapo. Why pengine tumechukua mastaa wachache na wengine tukawapa nafasi ambao pengine watu hawajui sana?
Yeah, kwanza kuwapa nafasi hawa ambao bado hawajanani sana ilikuwa ni plani yangu, kwa sababu Nilikuwa naonekana kama sishiki watu mkono, ilikuwa ni maneno mengi. Nikaona ili kusolve lazima nionyeshe kwamba kumbe huwa na wasupport hata kwenye show zangu wanakuja. Sasa ngoja niwaweke kwenye ngoma. Nikachukua hao mastaa wachache ambao ni wakubwa. Pia nilikuwa naona kama tuna merge vizuri, yani ile chemistry ipo. Wengine pia walizingua, walikuwa wameomba kuingia kwenye album lakini wakachelewa kutuma ngoma nani vocal, hawakwenda studio, wengine wali ignore kujibu SMS na nini. Nikaona sina sababu ya kumlazimisha mtu kushiriki kwenye jambo langu, kama hataki anaweza akapita hivi.
Kuna ambao pengine waliwacheki wakubwa kabisa wakaminya.
Wapo. Siwezi kuwataja majina ila wanajijua na wakiona hii interview wanajua kwamba Dabo anatuchana sisi na anawachana, kwa sababu mimi sio mtu ambaye ni artist ambaye nimekuwa na disrespect watu. Mtu akiniita kwenye jambo lake naenda nashiriki. Sio kwamba mimi ni msanii mdogo, mimi ni global artist, international artist, na perform Europe, na perform wapi. Kwa hiyo unakuta artist mwingine yuko hapa Tanzania anajiona tayari ni mkubwa ndani ya mipaka yake, lakini akitoka tukisema twende sehemu yoyote nobody knows him. Kwa hiyo at the end of the day tunakuwa tunajifungia milango, kila mtu ana audience yake. Mimi na audience yangu hapa imekuja. Watu wamejaa zaidi ya watu 400 hapa kwenye show yangu. Kwa hiyo sikuwa namtegemea mtu, ila nilikuwa namuita kwenye albamu yangu ili kusudi tuweze kufanya kitu, tuongeze uhusiano.
Tunalia sana kupeleka mziki wetu mbele. Unapoona pengine unawagusa mastaa wenzako wakubwa kwenye kolabo alafu wanakausha, inakupa picha gani kwenye ukuaji wa mziki wetu?
Kuna changamoto kubwa, hatupendani, hatushirikiani, tunafanyiana unafiki. Kiukweli imenisikitisha. Kuna watu wengi ambao nilikuwa nawaheshimu sana, lakini sasa hivi naweza nikasema naanza kuwaangalia kwa jicho tofauti kidogo. Sio wadharau, ila nawaangalia kwa jicho tofauti kidogo.
Inaumiza. Dabo, nimependa kitu kimoja kwako, kwa sababu sasa hivi ukiangalia wasanii wengi ni watu ambao wanaangalia upepo.
Yeah.
Biashara ya muziki inakwenda wapi? Utaona asilimia kubwa ya wasanii sasa hivi piano imechukua nafasi kubwa sana, lakini nilikuwa natamani kusikia ngoma zako zote 10, hakuna mapiano humo ndani. Why umeamua kutokutembea na upepo? Kwa sababu mashabiki wengi wanapenda mapiano Dabo, lakini mule mule kama ulivyo siku zote, eh?
Mimi sio mwanamuziki wa trend, mimi ni reggae dancehall artist pamoja na Afrofusion. Na fuse muziki wa Kiafrika, na siwezi kufanya muziki wa, yani muziki mwingine wa trend, kwa sababu mimi nilikamatwa na reggae kama muziki wangu, na ndio ambacho nimekuwa nakifanya. Nitaendelea kukifanya hicho. Mtu akitaka kunishirikisha kwenye wimbo wake wa style nyingine naweza kushiriki, kwa sababu ni heshima kwa yeye kunishirikisha, lakini sio mimi nifanye style yake ya muziki. Maana yake ni kwamba utaniambia nifanye hadi 7, jambo ambalo siwezi kufanya.
Lakini kwa mfano ukapewa kolabo na msanii wa mapiano, bwana brother Dabo, hebu niingizie mavoko yako yale, inawezekana? Lakini
Ya mimi nitafanya, nitamfanyia kitu kwa sababu ile ni afro sound. Nitafanya kitu kabisa. Mimi siwezi kukataa. Unajua kufuse muziki naweza nikafanya, lakini sio mapiano ya msanii wa Tanzania, labda wa sehemu yake, kwa sababu Tanzania sisi tunayo muziki yetu. Singeli akiniita hapa tutafanya. Piano ya Malawi, South Africa, that one I can do.
kwenye muziki wako Dabo umekuwa peke yako kwenye matuzo, unachukua kila siku wewe, hauna mpinzani. Inakuumiza kichwa kiasi gani kuona damu changa haziji kwenye zoni yenu huko, eh?
Wapo, lakini sipendagi sana kuwaongelea kwa sababu pia wataona kama nasema vibaya, lakini ninachotaka kusema ni kwamba tunahitaji kupush na kufanya kazi kwa nguvu. Hiki nilichokifanya hapa leo ni statement ya kwamba kwa nini huwa inatokea nachukua vile vitu. Hiyo ni statement kwamba na nguvu kiasi gani, watu wanaweza kunifuata kiasi gani na watu kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri itoshe kusema tu hivyo. Yeah.
Kama utafuatilia vizuri Dabo, hujapiga promo kubwa, labda nitafanya uzinduzi wa album sehemu fulani, lakini tumekuja hapa kumejaa watu wame vibe. Kwa hiyo brother, hongera sana, una watu wako ambao wanapenda muziki wako, hongera sana.
Yeah, mimi na watu na zaidi ya watu na watu sana.
Nimefurahi kiukweli.
Yeah, nashukuru sana.
Kumbe brother unakiwasha sana.
No, umeenjoy eh? Safi.
So, cha mwisho, leo ndo tumeachia albamu yetu. So baada ya hapa mashabiki wanapata wapi kazi na vitu kama hivyo hapa?
Ya album itapatikana na kuanzia kesho nitaanza kuwaonyesha album inapatikanaje. Alafu baada ya hapo nitawaambia pia itaelekea wapi. Yeah man.
Hongera sana.
Blessed love Rastafari.